Hapa ni katika kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere Terminal 3 ambapo naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mheshimiwa Julius Kwandikwa amefanya ziara ya kukagua maendeleo ya mradi huu wa ujenzi wa kiwanja cha ndege ambapo mpaka sasa hivi umekamilika kwa asilimia 83 na unatarajia kukamilika rasmi Mei 30 mwaka 2019. Naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano hapa anatueleza namna ujenzi huu wa uwanja wa ndege unavyoendelea.
Kwanza kwa ujumla wake ninamshukuru Mungu kwamba tangu tulivyoanza mradi unaendelea vizuri. Maanake kuanza mradi ni jambo moja na kumaliza mradi ni jambo jingine. Kwa hiyo hapa katikati ungekuta wakati mwingine unaweza mtu kasema kwamba kuna jambo kubwa limekukwamisha. Lakini tuseme hatujakwama, mradi unaendelea vizuri. Na kama mlivyoshuhudia kwa taarifa tuliyopokea hapa, tuko kwenye asilimia 83 ya ujenzi wa mradi kwa mradi huu. Asilimia 83 ni asilimia nyingi na tumebakiza kama asilimia 17 kukamilisha. Lakini ukienda kwa undani zaidi utaona asilimia zilizo nyingi ni kwenye vifaa. Ufungaji wa vifaa kama mlioshuhudia kwamba tuna vifaa vya kisasa kule ndani, mashine ziko nyingi na vifaa vingine vinaendelea kuja kwa ajili ya kukamilisha. Kwa hiyo utaona kwenye upande wa jengo ndio tulikuwa tuko kwenye asilimia 73, na kwa maana hiyo kwamba hatua za mwisho hapa kwenda kukamilisha mradi mwezi wa 5 mwakani, sehemu kubwa utaiona kwamba ni ufungaji wa vifaa na zoezi ambalo linaendelea. Kwa hiyo kikubwa kwamba mradi unakwenda vizuri, lakini mimi msisitizo wangu ni kuhakikisha tu kwamba mradi unamaliza kwa wakati. Sasa ziara yangu ilikuwa ni kukagua kuona maendeleo ya mradi. Naridhika kazi inaenda vizuri, lakini naendelea kutoa maelekezo kwamba tuendelee kukamilisha ili mradi ukamilike kwa wakati, na kikubwa ni kwamba huduma ambayo tunailenga hapa iweze kupatikana kwa abiria. Na jengo hili kwa kiasi kikubwa unaona limetengenezwa kiasi kwamba tuweze kuwahudumia wananchi wanaosafiri kwenda nje ya nchi na wale wanaotoka nje ya nchi, na matumaini yetu kwamba kutakuwa na flow kubwa ya watu wanaoondoka na wanaokuja nchini kwetu. Kama nilivyosema kuanzia mwanzo, tungekuwa tumekwama hatua hii tusingefika. Kwa hiyo kila wakati tukipokea certificate kazi inafanyika, wanalipwa, na hata hivi karibuni tu wamelipwa pia. Kuna malipo kiasi ambacho wamepokea, lakini kwa sababu kazi zinazalishwa kila siku na mahitaji ya malipo yanakuwepo kila siku. Kwa hiyo kuna certificate ambazo zinalipwa na zingine tunazipokea. Kwa hiyo mimi ni kumhakikishia tu mkandarasi kama tulivyozungumza naye pia kwamba hana wasiwasi, kwamba hajasimama, kwamba amekwama. Kwa hiyo anaendelea kulipwa na kazi zinaendelea kuzalishwa na certificate tunaendelea kuzipokea, na ni kumhakikishia tu kwamba ataendelea pia kulipwa. Kwa hiyo huu ni utaratibu, yako mambo madogo madogo tu ya clearance kama alivyozungumza, anaendelea kufanya clearance ya vifaa ambavyo kama nilivyosema sehemu kubwa sasa ya mahitaji yetu ni vile vifaa ambavyo anaagiza kutoka nchi za nje, kwa maana ya vitu ambavyo vitaweza kufiksiwa na mashine na vitu vingine vya elektroniki vingi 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 sana ambavyo anahitaji kuvitoa kutoka bandarini. Na mimi ndio maana msisitizo wangu tulipokuwa tukizungumza na hata mwenyewe amekiri kwamba wenzetu upande wa TANROADS, upande wa TECU wanaendelea kumpa support. Niwaombe tu waendelee kusupport kwamba kama kuna vitu maalum tusije tukachelewa kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu tunao utaratibu mzuri wa kuwasiliana na wenzetu upande wa TRA ili mkandarasi huyu vifaa ambavyo viko kwa ajili ya hapa isiwe sababu ya kuchelewa kumaliza mradi mwezi wa 5. Kwa hiyo na mimi nitaendelea kulihakikisha hilo kwamba vile vitu ambavyo vinahitajika kwa mujibu wa taratibu zinakamilishwa na basi mradi uweze kukamilika. Kwa hiyo tunategemea kwamba mradi utakamilika kwa wakati, na mimi ndio msukumo wangu mkubwa kwamba kama mwezi wa 5 mwakani jengo hili liweze kuwa limekabidhiwa na tuweze kuendelea na shughuli za kuwahudumia Watanzania na wananchi wote ambao watapita kwenye terminal hii, Terminal 3.
Naitwa Mhandisi Balton Komba kutoka Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS. Tupo hapo kwa ajili ya kusimamia ujenzi wa mradi huu na tunashukuru ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri kuja kututembelea na tumemwelezea yale ambayo yanayojiri katika mradi huu. Hadi tulipofikia sasa, ujenzi wote kwa ujumla umefikia asilimia 83 na tumebakia na asilimia 17 kukamilisha. Na tumemhakikishia kwamba kwa taratibu tunavyoendelea navyo na usimamizi wa mradi huu, tunategemea mwakani mwezi Mei 2019 tutakuwa tumeukamilisha na mkandarasi atakuwa ametukabidhi kwa serikali. Baadhi ya vitu kama mlivyojionea humo ndani, tuna mifumo mbalimbali ya ukaguzi tofauti na mifumo ambayo tulionao pale sasa katika uwanja wa jengo Terminal 2 kiwanja Julius Mwalimu Nyerere. Lakini hapa tuna mifumo ambayo tumesema kama tuna hizo BHS, Baggage Handling System, ambazo zimefungwa, yani mifumo ile ya ukaguzi wa mizigo na ambayo ni 5 level security.
Kwa ambapo katika viwanja vingine vya kimataifa imefungwa. Pia maeneo mbalimbali ambayo mmeona ndani yalivyokamilika, maeneo ya kupokelea mizigo yameongezeka tofauti na pale uwanja wa Terminal 2 sasa hivi. Kwa mfano Terminal 2 imeelezwa mkurugenzi wa kiwanja kwamba inahudumia watu milioni 2.5 ambayo ishazidiwa tayari. Lakini katika uwanja wa jengo la tatu tutahudumia watu milioni 6 kwa mwaka, na tukizidiwa sasa peak hour tunasema kwamba tunahudumia watu 2800. Na hivyo tumeboresha kwa kiwango fulani kutoka uwanja ule kuja kwenye uwanja huu hapa.
Ni changamoto gani mnazokutana nazo mpaka sasa hivi?
Changamoto katika ujenzi huwezi kukimbia, changamoto ziko nyingi sana. Ziko zile ambazo tunazitatua zilizo ndani ya uwezo wetu, lakini zile ambazo ziko nje ya uwezo wetu kama naibu waziri alivyoelezea kwamba tunaikabidhi kama serikali iweze kutusaidia, na mkandarasi amemhakikishia kwamba sisi kama TECU au TANROADS ambao ni wasimamizi wa mradi tumekuwa tukijitahidi kadri ya uwezo wetu kumsaidia mkandarasi ili asikwame, akamilishe muda kulingana na wakati. Na changamoto ambazo Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba tumempa ni baadhi ya vifaa ambapo kukwama bandarini, lakini yeye kama mtendaji wa serikali amesema kwamba analichukua hilo na atalifanyia kazi. Asante.
Na zile euro, mimi sijaelewa zile euro 400,000 ni za nini hasa?
Ni kodi.
Eh.
Of course ni miongoni mwa vitu kama ulikuta kwamba kuna baadhi ya gharama tumeipeleka milioni 4 ambayo ni vifaa ambazo vimekwama bandarini au kutokana na mabadiliko ya sheria ya kodi mwaka 2014, kwa sababu mradi ulikuwa tax exempted, lakini baadaye kukawa inatakiwa mkandarasi alipe kodi, na ndio changamoto ambayo ipo ndani ya serikali lakini inatatuliwa. Sio changamoto kubwa sana ukiangalia na gharama ya mradi uliopo.